Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi hiki. Leo nitaenda kufundisha somo inaitwa aina za macho, na hili linaendana na Mungu anaona kila kitu, Mungu anajua kila kitu. Ukisoma katika Zaburi 139 mstari wa 7, maandiko yanasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Daudi anasema. Ukianzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, inaonyesha kwamba Mungu anajua kila kitu, hakuna kitu anaweza kufichwa. Na ukisoma Zaburi Mithali 15 mstari wa 3 inasema njia zote za mwanadamu ziko wazi mbele za macho ya Bwana. Kila kitu ambacho kiko kwa mwanadamu Bwana anakielewa, Bwana anakijua. Pia katika Mithali 5 mstari wa 21. Kwa hiyo Mungu kila kitu kiko wazi mbele yake, hakuna ambacho kinafichika katika macho yake. Macho yake yanaelewa jambo lolote. Ili neno macho ya Mungu yanaona kila kitu linaendana na kwamba Mungu anajua kila kitu, Mungu hafichiki. Na namna mojawapo ya kumthibitisha Yesu ni Mungu ni hiyo. Kwa sababu ukisoma katika Yohana 2 mstari wa 25, maandiko yanasema Yesu alikuwa anajua mambo yote yaliyoko ndani ya wanadamu, na hakuna kitu ambacho kiliweza kufichika mbele za Yesu kinachomhusu mwanadamu. Ukisoma Ufunuo 2 mstari wa 23 anasema na mataifa yote watajua ya kwamba mimi Yesu ndiye achunguzaye mioyo na viuno. Hiyo sifa anayo Mungu tu. Anasema macho ya Bwana yako kila mahali akimchunguza mbaya na mwema. Mithali 15 mstari wa 3. Na macho ya Yesu nayo yanajua wanadamu jinsi yalivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu. Basi ukisoma tena katika Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9, Mungu alikuwa anazungumza kuhusu mfalme Asa. Anasema macho ya Bwana yanazunguka huko na huko akitafuta mtu ambaye moyo wake umekamilika kuelekea kwake. Moyo uliokamilika hapo unaitwa Shalem, ni moyo uliojaa, moyo unaomtumaini Mungu, moyo unaomwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu anachimbua mioyo yetu. Mungu anaweza kuelewa moyo. Ndio maana kuhukumiwa na Mungu ni kitu kibaya sana, kwa sababu atakuhukumu akiwa anajua kila kitu. Warumi 2:16 inasema kuna siku siri za watu zitakuja kufunuliwa mbele ya Mungu, mbele ya macho ya Mungu. Mungu ataziweka wazi. Na pia Mhubiri 12 pale mwishoni anasema iko siku ambapo kila kitu kitawekwa wazi, kwa sababu macho ya Mungu yanaona kila kitu. Macho ya Mungu yanachunguza mioyo ya watu. Lakini pia ukisoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari 25 inazungumzia kuhusu karama. Sasa hapa kuna aina za macho, naanza sasa. Aina za macho, aina ya kwanza ni karama za rohoni. Ukisoma katika hiyo Wakorintho wa kwanza 14 mstari 25 anazungumza kuhusu kutafsiri lugha na unabii. Anasema akija mtu asiyeamini alafu kukatolewa lugha na ikatafsiriwa ile lugha, hotuba ikatolewa, mambo ya moyo wake yanafunuliwa. Na mtu huyo anasema bila shaka Mungu yuko katikati yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua vitu vyote. Kwa hiyo namna moja yapo ya macho, aina za macho ni karama, karama za kuweza kujua kitu kilichoko katika moyo wa mtu. Na hizi karama ni kama Mungu anamega sehemu ya macho yake, anatushirikisha sisi tuweze kuona siri za watu, siri za watu. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitoa ushuhuda wakati fulani, kuna mtu alikuwa anaongea naye. Wakati anaongea naye, Mungu akachukua moyo wa yule mtu akauingiza ndani ya yule mtumishi wa Mungu. Akaelewa jinsi yule mtu anavyomwazia vibaya. Alafu akamwambia fulani, ndio unawaza hivi kuhusu mimi? Yule mtu akapiga magoti, akatubu, akaomboleza pale, akasema umejuaje? Mungu alimpa macho, kwa sababu macho ya Mungu anaweza kujua kitu chochote. Kwa hiyo ni karama za rohoni, na hizi roho hufanya kama anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini aina ya pili ya macho ni macho ya kuelewa maandiko. Ukisoma katika Waefeso 1 pale mstari wa kuanzia 15, Paulo alikuwa anazungumza kuhusu maombi kwa Waefeso. Anasema tangu niliposikia habari ya imani yenu, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awatie nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, awape moyo wa hekima na maarifa katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na hii imefanana na Zaburi 119 mstari wa 18. Daudi anasema unifumbue macho yangu niyaone maajabu yaliyoko katika sheria yako. Haya ni maombi ambayo kanisa zima tunatakiwa tuombeane. Kama ni mchungaji, ndio maombi ya kuomba washirika, kuwaombea washirika, macho yao yatiwe nuru, wajue haki zao katika wokovu, wajue mamlaka yao, wajue urithi wao.
Huu ni mwangaza wa moyoni kwa hekima na maarifa katika Roho Mtakatifu. Hii ni aina ya pili ya macho ambayo tunatakiwa kuwa nayo, ambayo tunatakiwa kuomba. Kama hujui kuombea kitu chochote, nakumbuka kuna ushuhuda mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja alishuhudia kwamba kulikuwa kuna mtu anaumwa, akamwombea tu macho yake yafunguke katika maandiko, akayaelewa maandiko, akaponywa, imani ikatokea. Maandiko anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, Warumi 10 mstari wa 17. Huku kusikia kwa neno la Kristo maana ni kuelewa neno la Kristo, ni kupata ufunuo, ni kupata ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo aina ya pili ya macho ni macho ya kuelewa maandiko. Aina ya tatu ya macho inaonekana katika Luka 21 mstari wa 28. Yesu alikuwa anazungumzia, anasema mtakapoona mambo haya yanaanza kutokea, inueni nyuso zenu juu. Tafsiri nyingine ni inueni macho yenu juu. Haya ni macho ya matarajio, kutarajia kwamba Yesu anarudi. Haya ni macho ya kukesha. Anasema kesheni, iweni macho, msilale, kesheni muombe. Haya ni macho ya kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika Matendo 3 mstari wa 5, yule kiwete alipowatazama Petro na Yohana alitarajia kupata kitu kutoka kwao. Haya ni macho ya matarajio kwa kurudi kwa Yesu. Watu ambao Yesu atakuja kuwachukua ni watu wanaomtarajia kurudi. Haya ni macho ambayo tunayahitaji sasa hivi, na ni macho ambayo unaweza pia ukayaombea. Lakini Waebrania 11 mstari wa 30 tunaona macho mengine yanaitwa ni macho ya imani. Haya ni macho ambayo yanaona kitu katika ulimwengu wa roho kisichoonekana na kuwa na uhakika. Maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Uhakika huu tunaupata kwa sababu tunaona katika mioyo yetu. Maandiko yanasema kuhusu Ibrahim, aliuona mji, aliuona mji, alikuwa anautazamia mji, anauona katika moyo. Ukisoma katika Mwanzo 15 pale Mungu alivyokuwa anaongea na Ibrahimu kuhusu ahadi ya kuwa na mataifa kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Ibrahimu akawa anabishabisha, Mungu akamwambia angalia, angalia angani, unaona nini? Akasema naona nyota. Akamwambia angalia, akaangalia, akaona. Ile kuona, maandiko asema Ibrahim akamwamini Mungu. Yale ni macho ya imani, ni kwamba ni uwezo wa Kiingereza sema kuperceive kwa ndani, kushika kitu ambacho Mungu amekuonyesha kwa ndani na kuking'ang'ania na kuto kukiachia mpaka kidhihirike kwa nje. Hii inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Haya ni macho ya imani. Tunahitaji pia macho ya imani, na yanakuja kwa njia ya kufundishwa kama ile tulivyosema mara ya kwanza kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunapofafanuliwa maneno ya Mungu, tunaona katika ulimwengu wa roho, na tukishaona tunashika kitu fulani, tunakuwa na uhakika. Katika ulimwengu wa mwili kinakuwa hakionekani, lakini katika ulimwengu wa roho, wa moyo tunakuwa tumekishika, tunaanza kukifikiria. Haya ni macho yanayojenga picha ya uhakika wa ndani. Ni macho ya maono, yanaitwa maono ya imani. Unajua imani ni kama mimba, ni kama maono. Neno la Mungu linapokuja linatungisha mimba ya imani, alafu moyo unaanza kuona kabisa kwa uhakika, na unaanza kusema na unaanza kutenda. Haya ni macho ambayo yanaongea kwa ndani, ni sauti inaongea kwa ndani. Mathayo 9 mstari wa 21, yule mama alienda kumshika Yesu vazi, alisema akasema moyoni mwake, nikishika tu nitapona. Alikuwa anaona, alikuwa ameshawishika. Haya yanaitwa ni macho ya imani, yanaitwa ni macho ya imani. Macho mengine naita macho ya maono. Haya ni macho ambayo Mungu anaamua mwenyewe kumuonyesha mtu kitu kwa njia ya maono. Haya ni macho ya tano. Mfano ukisoma katika Ufunuo mlango wa kwanza, Yohana anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo. Haya ni macho ambayo Mungu anamfungua mtu macho. Mtu anaweza akawa hakupanga. Ni yanakuja kwa shauri la kiungu lenyewe Mungu alivyokusudia juu ya huyo mtu. Huwezi kusema nione malaika, lakini saa nyingine unaweza kukuta malaika wanatokea. Malaika wanatokea na unaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho, vitu vingine ambavyo watu hawaoni. Kwa hiyo tutake kuwa na macho ya kiroho. Tutake kuwa na macho ya kiroho. Macho ya karama kama tuliyoyasema pale mwanzoni. Haya ni macho, inaweza ikawa ni karama ya neno la maarifa au kupambanua roho na kadhalika. Mungu wetu anaona kila kitu, anajua kila kitu. Tunaposhirikiana naye anatuwezesha kuweza kuwa na macho ya kuona. Lakini kichochea macho kikubwa cha kwanza ni maombi. Ukiwa mtu unayeomba, Unachochea macho haya ya aina zote kuweza kutokea. Kwa mfano, Elisha alimwombea mtumishi wake, kusoma Wafalme wa Pili 6 mstari wa 17, akamwambia Mungu mfumbue macho, akaona kikosi cha malaika wamemzunguka Elisha. Na Yohana naye alikuwa kwenye maombi, akaona mbingu zimefunguka, akaona kiti cha enzi. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Matendo ya Mitume 10, Petro alikuwa amepanda kwenye dari, akawa anaomba. Wakati anaomba akaona maono tena, akaona kitambaa kinashushwa na aina za wanyama mbalimbali. Kwa hiyo maombi ni sehemu mojawapo ya kuchochea macho ya kiroho, na Paulo anasema anawaombea Waefeso kwamba macho yao yatiwe nuru. Kwa hiyo chochea macho yako ya kiroho, hitaji kuona kiroho kwa njia ya maombi na neno la Mungu, na Mungu akubariki. Tutaendelea na masomo ya namna hii. Kama hujampa Yesu maisha yako, hebu sema: Yesu Kristo, ingia ndani yangu leo, uwe Bwana na Mwokozi. Ninaamini ulikufa na kufufuka siku ya tatu, nizae mara ya pili, uwe nuru katika maisha yangu. Sitaki kuenenda gizani tena, katika wewe natiwa nuru macho yangu. Maandiko yanasema yeye aendaye gizani ajui aendako. Leo ninapata nuru, ninajua ninakokwenda. Naanza kuona kiroho, naanza kuona kwa karama za rohoni, naanza kuona kwa kuelewa maandiko, naanza kuona kwa njia ya maombi, kwa njia zote za kuona ninaanza kuona Bwana. Asante kwa sababu unanisaidia, naanza kuona na kukutarajia kurudi kwako. Yesu, umeingia ndani yangu leo. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena wakati mwingine, amina.